Mchekeshaji na mwigizaji maarufu kwa jina la Yusufu Kaimu, yaani maarufu kama Pembe, jina hilo ambalo ndo jina lake maarufu, amefariki dunia leo Oktoba tarehe 20 mwaka 2024 katika hospitali ya Temeke. Alilazwa hapo, lakini hatimaye leo umauti umeweza kumkuta, ametangulia mbele za haki. Pembe ni msanii ambaye alikuwa na ubunifu wa kipekee, ni msanii ambaye alikuwa anachekesha kwa jinsi ambavyo alikuwa anachekesha na lile lungu lake, kwa jinsi ambavyo alikuwa anaigiza. Kiukweli ameacha pengo kubwa sana katika taifa la Tanzania kwenye upande wa sanaa, ameacha pengo kubwa sana. Pembe ni msanii ambaye alipenda sana kuigiza pamoja na Senga, yaani katika sehemu nyingi za sini zao walizokuwa wanaigiza walikuwa hawaachani na Senga, lakini pia waliendana kabisa kwa jinsi ambavyo walikuwa wanaigiza. Pembe ameacha pengo kubwa sana katika taifa, lakini pia atakumbukwa kwa mengi kwa yale ambayo ameyafanya. Baada ya kukutwa, sababu iliyompelekea mpaka yeye kupatwa na umauti, alikuwa na umwa akiwa amelazwa katika hospitali hiyo, lakini hatimaye leo tarehe 20 Oktoba mwaka 2024 mauti imemkuta. Mauti imemkuta Pembe mchekeshaji ambaye alikuwa anaigiza na rungu. Kiukweli kifo hakinaga rafiki, kifo hakichagui ni tajiri ni maskini, yani yeyote kifo huwa hakichagui, kifo kinamkuta yeyote. Wengi hawaamini kama ni kweli Mr. Pembe kuwa hatupo naye, wengine mpaka sasa hivi bado hawaamini, lakini ukweli ni kwamba waamini tu. Pembe mchekeshaji ambaye alichekesha sana pamoja na Senga amefariki dunia leo, amefariki dunia. Mwenyezi Mungu alitoa, lakini hatimaye ametwaa. Katika dunia hii hakuna anayejua kesho, hakuna anayejua kesho yake itakuwaje, wala hakuna anayejua itakuwaje. Na ndio maana kifo ambacho kimemkuta msanii huyu hakuna ambaye ameamini, lakini ndio hivyo, watu inabidi waamini. Ametangulia mbele za haki kwa jinsi ambavyo alikuwa anaigiza wakati wa uhai wake. Kiukweli uigizaji wake uliwavutia walio wengi kwa jinsi ambavyo alikuwa anachekesha, kwa jinsi vituko vyake alivyokuwa anavitumia, kwa jinsi ambavyo midondoko yake aliyokuwa anaitumia. Kiukweli pengo lake hakuna kuliziba kwenye upande wa uigizaji wa uchekeshaji. Pengo lake ni kubwa, pengo lake hakuna wa kuliziba kwa jinsi ambavyo alikuwa anaigiza na ile pembe yake. Pembe yake ndo kitu pekee ambacho kiliwavutia sana walio wengi kwa jinsi ambavyo alikuwa anaigiza. Pembe Mwenyezi Mungu alitoa, lakini hatimaye ametoa. Kazi ya Mungu haina makosa, kwa sababu hakuna anayejua kesho yake. Kila mmoja atafika mbele za haki, lakini hakuna anayejua ni lini na anayejua kesho yake itakuwaje. Kweli pengo lake halitokuja kuzibwa hata kamwe. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, lakini endelea kusubscribe, kulike na kucomment sehemu mbalimbali.